Vikombe vilikosa, ni ujeuri tu peke yake.
Amen.
Basi sasa baba, nakuomba kwa heshima zote utumalizie hiyo shughuli.
Asante baba, asante. Asante. Nimepokea jukumu hilo kutoka kwa kiongozi. Sasa tunaendelea na ajenda namba 10.
Baba, pole kidogo. Vijana ni wazuri zaidi. Nilikuwa nimemtuma mzee Mwakalonge pale nyuma kidogo akwambie uniruhusu nitangaze tuka kitu kadogo ambako akahusikani na hayo ulio nayo hapo, lakini unajua kanisa hili letu linaendelea kukua kila saa.
Okay.
Hapa tuna mzee mnayemfahamu sana anayeitwa Daktari Godwin Lekundayo.
Karibu baba.
Basi baba, niliona ukisumbuka sana kumtambulisha kwa sababu kujua tangu Mngwabi, mzee Mngwabi ashuke pale Dar es Salaam, na yeye mzee Lekundayo alielekea wapi? Hili kanisa letu lina funjo mingi, lakini funjo ya kanisa ni takatifu, inakuanga na nia nzuri tu. Sasa tukiwa General Conference kule, tulitangaziwa hatari kubwa ambayo imeshukia kanisa duniani, na General Conference ikatembeza, sijui kama nitaiita ratili au nini, lakini kuna ratili ilitolewa ya kupima madivision yote duniani kuona kama tungali tumesimama imara katika misingi yetu ya imani.
Kale ka kipengele hiyo hapa, tuende kwenye
Hamwezi kuamini matokeo yaliyopatikana hasa katika division yetu hii. Na hivyo vipimo vilipelekwa kwenye maunion yote yote yote, kwa wachungaji na hata kwa wazee wa kanisa.
justify organization kwamba mna base preamble ya kusema kuna teaching hivi hivi
Maswali yalikuwa yameandikwa mengi, kama hii swali kwa mfano, lakini ilikuweko: do you still believe that Jesus Christ is God?
mfano hapana, ni kuelezea tu ili wajue kwa nini tuna namba hii.
Simple question. Do you believe that the Holy Spirit
Huwezi kuanza kusema tu kutoka mahali fulani ni hivi.
is God? Au hata person? Is he a person or
Wewe utaileta nitanani sasa.
au ni upepo? Wacha nitumie lile libaya zaidi, maana that was the connotation. Haya, lingine, ungali unaamini ya kwamba kipawa cha roho ya unabii kingali sahihi kwa hili kanisa? Do you believe in the ministry of Sister White? Hawa ni wachungaji wanaulizwa. Nikifupisha, matokeo yalikuwa mabaya na yalipelekwa kwa division, division by division, division per division. Division yetu mahala kwingi kwenye kila swali, asilimia ya wale walisema ndio Yesu au waliosema la, Yesu sio Mungu au sio Mungu, Roho Mtakatifu sio Mungu, ilikuwa ya kushangaza. Tulionyeshwa yale matokeo tukaogopa zaidi na tukashangaa kama we still have the church. Do you hear what I'm saying? Sasa tukashurutishwa, lakini pia tukashurutishwa tukiwa tumeweza kujishurutisha wenyewe. I like this word ninasikia hapa Tanzania kwa Kiswahili ya kwamba mtu amejituma kabisa, ni neno safi zuri sana ile. Sasa tukaambiwa tutafute msomi ambaye amekomaa.
na ambaye tunaamini amesimama imara yeye mwenyewe. Tusije tukatuma mtu akaenda kuongeza yale mafundisho na kuyatia chumvi zaidi. Let me tell you people of God, hatuko salama vile mnafikiri. Tumeisha vamiwa. Tumevamiwa na roho ambazo hazieleweki. Na wengine na lingine linauliza, mungali mnaamini mtu ambaye tumeamini miaka yote yeye ni mwanamke?
Preamble unaanza kusoma.
Mbona mnanyamaza? Yeye ni mwanamke ama anavaa kama mwanamke
Kwamba naingiza namba 10. Alafu natoa preamble unaanza
na ameolewa na amepata na watoto, lakini kumbe pamoja na hayo yote yeye ni mwanaume, au the other way round.
Tumelipa mno jamani.
Maswali ya aina fulani, lakini tukakuta kumbe tuna watu kwenye imani yetu hii
Tukakufa kabisa na
ambao pengine wako na hiyo misimamo. Sasa tukaambiwa tutafute mtu ambaye atakuwa masikio ya kanisa, ambaye pia akiyasikia hayo anaweza akaingia kwenye utafiti wa kindani na akaproduce material ya kuelekeza washiriki wetu, na pia akapanga mipango ya kanisa lote kutoka na kwenda kujaribu njia zote to stop this wind of apostasy. Sasa kule division, kwenye vikao vilivyoisha kule njuzi, tukapima, tukapima, tukapima viongozi, na wengine wetu tulishajua watu walisomea nini. Niliangalia mpaka ile inaitwa dissertation ile Daktari Lekundayo alipresent ili aweze kuhitimu na PhD aliyonayo. PhD ya Dr. Lekundayo sio ile ya kuokota barabarani, na alisimamiwa na wazungu ambao wanajulikana kimataifa kama scholars wagumu sana. Ukipata degree from those people, you are a good student. Na ndiko alipata. Sasa tukamwomba mzee Lekundayo kwa heshima zote aache tu stumu kwa amani bila kulia, atusaidie kwenye jukumu hili. Kwa hivyo he is here today in that capacity, na Dr. Maka atanisaidia maana nimejaribu kujifunza that title, mimi nimeshindwa. Ili mzee Maka asimame atusaidie hiyo position inaitwa nini. Ni vizuri kukubali kushindwa mzee, si kila mtu ataweza kutamkanga vitu yote. Sasa mzee Maka na yeye ni scholar, maybe Pastor Lekundayo akiretire from this one, Maka yeye mwenyewe ndiye ataishika hiyo kitu. Unajua hii kazi yetu haina uchaguzi. Ni kikao tu kinakaanga chini kama vile tumekuja hapo, nasikia huyu sasa ametuma huku, huyu ametuma huku, tukirudi nyumbani hawa wanacheka, wengine wanalia. Utafanyaje? Na ni movement. Hii kitu tulisema ni movement tangu asubuhi. Movement haitakuacha pale umekaa miaka yote. It will move you also one day. Daktari, I'm sorry man. Take the mic, man. I'm sorry to take you away.
Thank you, Mr. President. Like the President has explained, we are bombarded by all sorts of doctrines from all angles.
Like the president has observed, we bombarded by all doctrines from all angles.
Kama mwenyekiti alivyotaja, tunashambuliwa na mishale kutoka kona zote.
But this is not a new phenomenon. It happened even during the times of the Bible.
Na hili sio jambo jipya kwa sababu lilishatokea huko nyuma katika kipindi cha Biblia.
And because the ECD is growing at a very fast speed,
Kwa sababu ECD inakuwa kwa kasi kubwa,
the vices surrounding that growth accompany us.
vyote vinavyozunguka ukuaji huo vinatuhusu.
And so there was need to counteract those challenges.
Hivyo kwa kuna haja ya kuinukia hizo hoja zilizokuwa zinaibuka.
And this is going to be an office
Na hivyo basi hii itakuwa ni ofisi
that shall coordinate theological education challenges.
ambayo itaratibu hoja za kiteolojia.
It has to do with the theological and ministerial education
Ni kitengo kinachoshughulika na hoja za kiteolojia na huduma za kichungaji,
and addressing heretical and divergent views from within our mainstream Adventist theology.
na ambayo inashughulikia hoja zinazokinzana na imani za msingi na mambo ya kiteolojia.
It shall be academic,
Itakuwa ni kitengo cha kitaaluma, lakini ndani yake kikiwa na huduma za kichungaji
but also ministerial and administrative.
na shughuli za kiutawala.
So it's an all-round office.
Kwa hiyo ni kitengo kinachojibeba kwa ujumla,
And like the president has observed,
na kama mwenyekiti alivyoonyesha
our search all over took us to nowhere but back to Tanzania.
ya kwamba utafiti wetu wote uliturudisha Tanzania,
And we found a mighty man from among you,
na kutoka kwenu tulipata mtu wa pekee
one of experience, an academician, a scholar,
mwenye uzoefu, mwanataaluma, msomi,
in the person of Dr. Godwin Lekundayo.
na si mwingine ni Daktari Godwin Lekundayo.
Mr. President, one interesting thing, when I also went those sites,
Mwenyekiti, moja ya vitu ambavyo ni vya kipekee nilipoenda pande hizo,
I am happy to say that we are classmates.
nipende tu kusema kwa furaha kwamba sisi ni tumesoma pamoja.
Thank you, Mr. President.
Nashukuru mwenyekiti.
Kabla hajaweka mzee Lekundayo, hebu baba tokea pale kidogo. Unajua siku hizi zimepita pita hapa, si ngumu watu wawe wamesahau sura yako. Huyo ndiye mzee kiongozi, mzee wa heshima nyingi. Na msikubali kabisa mambo haya ya machaguzi yafanye I tell you Kiswahili, saidieni mimi bwana.
Ndio mzee.
Unajua wazungu wanasema erosion, erosion.
Mmomonyoko.
Momonyoko. Unajua mikondo ya maji ikija inabebanga mawe, inabeba magogo ya miti na mchanga. Tusipoangalia the way we do elections, tunaweza kukubali erosion ikatokea juu ya ardhi za viongozi, watoto wetu, wazee wetu, akina mama wetu na kila mmoja wetu. Ikawa sasa kama mtu alikuwa anaketi hapa juu na ameambiwa achuke kidogo akaange hapa chini, tunamuona kama amekuwa kitu tofauti. That is not how the church works. That is not how the church works. Nimewaambia hiki kitu ni movement. Na ukikuta mahali movement hakuna, pale mahali pamekufa. Movement is a sign of life, progressive life. Kwa hivyo huyu mzee ni yule yule, ni yule yule tu. Kwa hivyo ni wewe natanguliza mzee Lekundayo, Mungu peke yake ndiye alikubaliwa kuonyesha mgongo. Sisi wanadamu lazima tuonyeshe uso mzee. Mkimpa makofi hamtafanya mbaya. Yeah. Yes, mzee unaweza toa kaneno kamoja. Na usihubiri baba.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitategemea maombi yenu. Mungu asifiwe.
Nashukuru sana. Hao wenye mic nadhani zinakuwa nyingi hapa, mje mzishughulikie. Nashukuru sana baba. Ni kweli nitambulisheje, ndio maana hata wazee wamebidi wasimame wawili ili ku sasa mimi ningesemaje sasa, maana na udogo wote huu. Kwa hiyo ninashukuru sana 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 kwa hilo jambo. Sasa ndugu wajumbe, baada ya jambo hili ambalo kiongozi wetu amelifanya na Dr. Lekundayo akiomba maombi, na sisi wote tunaendelea kuomba maombi na Mungu atatubariki. Tumefika kwenye hatua ambayo sasa ni ajenda inayofuata. Nitamwomba katibu aisome ajenda inayofuata, aisome aingize, alafu nitolee ufafanuzi tuanze shughuli.
Mwenyekiti, ajenda inayofuata, ajenda namba 10.